Yes, kokote pale ulipo, ni matumaini yangu uko poa kweli kweli. Karibu ndani ya 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, nipo na Ball Pocha Suleiman Isa, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, ambaye kwa hivi sasa anaendelea kufanya vizuri kweli kweli.
Naam.
Tunaenda kuyajenga mengi na kuyachambua mengi ya kimichezo. Hatimaye siku ya jana katika ile michuano ya Chani ambapo Uganda dhidi ya South Africa, South Africa wanatolewa katika michuano hiyo ya Chani.
Naam.
Baba Jeni bye bye, Uganda wanatinga katika hatua ya robo finali. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na anayesemekana mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, Neo Maema. Inasemekana tayari ameshaanza safari kuelekea kule Misri kwa ajili ya kwenda kujiunga na wachezaji wenzie. Katika mechi ambazo chache tulizoweza kumuona na Bafana Bafana, Neo Maema, Suleiman Isa umemwonaje na anaelekea sasa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, anaenda kuiofa nini Simba?
Ukitazama mechi ambazo tumekwisha kumuona akicheza katika kikosi cha Bafana Bafana katika michuano ya Chani, lakini pia hata alipokuwa South Africa pia niliweza kumshuhudia pale ambapo alikuwa anapata nafasi ya kucheza kiwanjani akiwa na Mamelodi Sundowns. Neo Maema anaweza sema kwamba ni kama ilivyo ada, kila mchezaji ana strengths zake na weakness zake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Neo Maema, yani katika strengths zake ni mzuri zaidi katika kudribble, ni mzuri zaidi katika kupiga key pass, ni mzuri zaidi katika tactical awareness. Pale ambapo anakuwa na mpira, anakuwa anajua ni kwa kiasi gani mpira ni aupeleke wapi na kwa wakati gani. Lakini pia tunazungumzia Neo Maema ambaye ana ball control, lakini pia naweza sema kwamba ni mchezaji ambaye ni matured zaidi kwa sababu amezaliwa tarehe 1 Desemba 1995.
Ndio.
Mpaka hivi sasa tunavyozungumza ana miaka 29. Kwa hiyo katika upande wa soka maana kwamba tunazungumzia mchezaji ambaye ni maji ya jioni, mchezaji ambaye anakwenda sasa kumalizia muda wake.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni maji ya jioni maana kwamba ana experience ya kutosha na ameshapitia vitu vingi vingi kiwanjani, maana kwamba kuna kitu cha ziada ambacho ana uwezo wa kwenda kukiofa atakapojiunga na Simba Sports Club. Tunamzungumzia Neo Maema ambapo timu ambako ikiwa inashambulia ndipo ambapo utampenda zaidi na ndivyo ambavyo atafanya mambo mengi zaidi ya kuhakikisha kwamba timu inashambulia na inamaliza na inapata ushindi kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Ukitazama hata zile passes zake ambazo anapiga, kuna muda atakupigia progressive passes ambazo ni zaidi ya mita 10, na pasi ambayo ikipigwa zaidi ya mita 10 maana kwamba itavunja mistari ya wapinzani na mara kadhaa pia tumemshuhudia akifanya zile progressive carries.
Ndio. Timu ya pinzani. Ndio.
Progressive carries ni ile hali ya mchezaji kuchukua mpira na kudribble kutoka eneo moja kwenda nyingine kwa takriban mita zisizopungua 10 mpaka 15. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna ambavyo yupo Neo Maema na vitu ambavyo yuko navyo, kiasi gani ambavyo anaweza kwenda kuiofa Simba. Lakini huo ni kwa upande wa strengths zake. Lakini tukitazama katika upande wa weakness, Neo Maema si mzuri pale timu ambapo inashambuliwa.
Ndio.
Hana ile haiba ya kukaba si mzuri sana katika eneo hilo.
Hana haiba ya kukaba.
Ni mzuri si timu inaposhambulia, lakini si mzuri timu ambapo huwa inashambuliwa. Anaweza akapanda juu wakati wa kushambulia. Timu ambapo inageuza kibao labda inafanya attacking transition, utamtazama Neo Maema akiwa bado yupo katika eneo lake ambalo alikuwa kwa wakati huo kipindi anafanya mashambulizi. Kwa hali hii na ukilinganisha namba ambayo anacheza ni namba muhimu sana ya kiungo cha kati, maana kwamba anamaanisha namba 8.
Ndio.
Kama namba 8 anashindwa kushambulia na kuja kusaidiana na kiungo namba 6 katika kukaba, hii inamaanisha maana kwamba majukumu yote yanamuelemea kiungo namba 6 moja kwa moja.
Sita.
Na mpira hivi sasa tunavyozungumza, tukizungumza ile modern football, inakutaka kama namba 8 basi iwe box to box.
Football. Ndio.
Na kiungo ambaye unaweza ukashambulia lakini pia unaweza ukakaba, ambayo unakuwa inakusaidia ama unaisaidia timu katika kuiofa katika kwenye kushambulia na kukaba.
Ukakaba.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ya weakness ya Neo Maema. Lakini pia kitu kingine ambacho yuko nacho Neo Maema katika weakness zake ni pale ambapo timu inakuwa Haimiliki kwa kiasi kikubwa, Neo Maema hauwezi ukamuona kiwanjani. Ni mzuri zaidi pale timu ambapo inamiliki, lakini timu ambapo ikiwa haimiliki, Neo Maema unaweza usimuone kwa wakati mzuri na kwa muda mwingi zaidi kiwanjani, kwa sababu si mzuri katika kukaba, lakini pia si mzuri katika kuhakikisha kwamba anacheza ile kuifia timu. Hiyo ni baadhi ya weakness ambazo yuko nayo Neo Maema, lakini weakness nyingine ni kimo chake.
Ndio. Ndio.
Kimo ni si mrefu sana, ni ana mita 1.69. Kwa upande ukitazama mita 1.69, sasa tukija katika eneo analocheza kiwanjani, zinaweza zikawa zinapigwa zile aerial balls, anaweza akazikosa kwa sababu kimo akimruhusu kuiwin mipira ya juu, na mara kadhaa tumeshuhudia hata akicheza na Bafana Bafana, mipira katika kuwini mipira ya juu imekuwa ikimsumbua sana.
Sio mrefu sana. Suleiman, mipira ya juu Neo Maema imekuwa kwake ni changamoto.
Naam. Naam.
Simba wanaelekea klabu bingwa barani Afrika. Malengo ya Simba ni kufika mbali.
Naam.
Tuliweza kumsikia mwekezaji ndani ya kikosi hicho kwamba anatamani siku moja Simba iwe ndio timu ya kwanza kuleta trophy Tanzania.
Naam. Yeah.
Simba safari hii malengo yao ni katika hatua ya nusu fainali.
Naam.
Wamefanya sajili zilizokuwa bora, wachezaji wenye experience kama hapa tunaweza kumzungumzia Neo Maema. Anaenda kuwaofa kitu gani Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwa upande wa Neo Maema ataenda kwa offer experience yake, ataenda kuiofa Simba kwa sababu Neo Maema ameshacheza klabu kubwa, maana kwamba tunamaanisha klabu ambayo imetoka kushiriki ligi ya mabingwa na imefika mpaka fainali. Hapa tunamaanisha Mamelodi Sundowns, na tayari amekwisha cheza mechi nyingi zenye pressure ya hali ya juu, maana kwamba ana experience ya kutosha ya mashindano ya makubwa kama ya Champions League ya Afrika.
Makubwa. Ndio.
So kuna kitu ambacho akienda kuongezeka katika kikosi cha Simba Sports Club, kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza experience, lakini pia hata kiuwezo atakapokuwa uwanjani pale endapo timu itakuwa ikishambulia zaidi lango la mpinzani. Kwa hiyo unaweza sema kwa kiasi fulani Simba imepata mtu, lakini pia katika kupata mtu lazima pia atambue weakness zake ambazo yuko nazo, ili hata kama unampa majukumu wasimpe majukumu mazito ambayo yatamsababisha kushindwa kufanya vizuri na kutofikia lengo ambalo wana Simba wengi wanatamani kumuona Neo Maema akifikia.
Simba msimu uliopita tulikuwa tunasema kwamba wana wachezaji waliokuwa bora, damu changa, lakini tukasema Mwalimu Fadlu Davids anapata matabu ama anapata changamoto pindi linapofikia swala la kuja kufanya sub.
Naam.
Hamna, yani mchezaji aliyokuwa anaanza hana quality na mchezaji ambaye alikuwa bench.
Naam.
Safari hii Simba tumeona ameweza kufanya usajili mkubwa. Ubora wa wachezaji watakao kuwa bench na ubora watakao kuwa katika pitch utakuwa unawiana.
Naam. Ya, kwa kiasi kikubwa sana ubora wa wachezaji ambao wataanza na ambao hawatoanza nahisi kutakuwa vinawiana, kwa sababu hata tukizungumzia katika eneo la mbele pale la forward ataweza akaanza Jonathan Sowah, lakini pia benchi akakaa Steven Desse Mukwala.
Dese Mukwala.
Kwa hiyo akitoka Jonathan Sowah akiingia Steven Desse Mukwala anaweza kukupa kile kile kitu ambacho Jonathan Sowah alikupa. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani Simba wamefanikiwa kuboresha katika maeneo mbalimbali ya wachezaji kiwanjani, lakini pia kule kuielekea michuano mikubwa ya Afrika, mikubwa zaidi ya klabu bingwa, Simba bado kuna kazi ya kufanya ambao wanatakiwa waifanye kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia ya kufika nusu fainali. Lakini wasipofanya kazi ya kuboresha zaidi kikosi chao, kwa sababu tayari kuna mapengo yapo, lakini pia kuna wachezaji wengi ambao tayari wamewaacha. Kwa hiyo Fadlu Davids ana kazi tena ya kuanza kutengeneza chemistry ya timu kwa ujumla, kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza kiteamwork na wanapambana kwa hali na mali kuipambania nembo ya Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna hiyo na malengo ambayo yuko nayo Simba, tukiacha propaganda, sio Simba tu, mpaka Yanga, tukiacha propaganda za mpira, tuzungumze mpira unavyotaka, bado hivi vilabu vyetu vyote viwili vina kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo ambayo wanatamani kufika.
Ndio. Basi kwa nukta hiyo mimi nikushukuru sana Suleiman Issa.
Asante sana.
Yes, ama kwa hakika ulikuwa nasi mwanzo mpaka nukta hii. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Nyuma ya kamera amesimama Sultani Goma ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda poa kweli kweli.